Habari za muda huu ndugu mwanafunzi, kwa jina naitwa Mwalimu Aristides Mtakire, ni mwalimu wa somo la sayansi darasa la 7. Nakukaribisha katika darasa kwa njia ya mtandao, na leo tunaendelea na mada yetu ya mashine, nishati na kazi. Mada yetu ndogo ni mashine rahisi, na leo tutakwenda kutafuta thamani ya mzigo, thamani ya jitihada, urefu wa mkono wa mzigo na urefu wa mkono wa jitihada katika wenzo daraja la kwanza, la pili na la tatu. Naomba tuungane pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili tuweze kujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza. Tafuta thamani ya umbali x kutoka kwenye mzigo J hadi kwenye egemeo E. Thamani ya x ambayo tunaitafuta ndo hii hapa. Hili ni egemeo na hapa ndo wenzo wetu ulipofungwa, na kuna tokea pande mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo tutatafuta zao la upande wa kushoto, tunalinganisha na zao la upande wa kulia. Mzigo J tuliopewa ndo ulioning'inia hapa, una newtoni 500 na jitihada tuliopewa ina newtoni 1500. Herufi N ni kifupi cha neno Newton. Kwa hiyo tunatakiwa tulinganishe huu wenzo uwe katika mizania, na unaweza ukabainisha kwamba huu wenzo ni wenzo daraja la ngapi. Egemeo liko katikati ya jitihada na mzigo, kwa hiyo ni wenzo daraja la kwanza. Sasa tutafute thamani ya x ambayo ni urefu wa mkono wa mzigo. Tutalinganisha, tutachukua Newton 500 mara x ni sawasawa na Newton 1500 mara sentimita 15. Upande wa kushoto mwa egemeo kuna mzigo ambao una thamani ya Newton 500. Tunauzidisha mara x. X ni urefu wa mkono wa mzigo kutoka egemeo. Tunalinganisha na jitihada ambayo tumepewa ina Newton 1500. Tunazidisha mara urefu wa mkono wa jitihada ambao una urefu wa sentimita 15. Tuanze kuzidisha mitajo. N mara x ni NX. Tarakimu iko 500 peke yake. Kwa hiyo tunachukua 500 mara NX tunapata 500. Ni sawasawa N mara sentimita tunapata N sentimita, na 1500 mara 15 tutapata 22,500. Sasa 22,500 mara n sentimita, kizio kitabaki kama kinavyoonekana. Sasa tunatakiwa tukokotoe thamani ya x. Tutagawa kwa thamani ya namba na tarakimu ambazo ziko kwenye x ili tubakize x pekee yake. Kwa hiyo tutagawa hii namba kwa n 500 ambayo ni Newton 500 kila upande. Tukirahisisha n gawia n tunapata 1, inabaki herufi x, na 500 gawia 500 inaingia mara moja. Kwa hiyo 1 mara x tunapata x. Ni sawa sawa. Tunarahisisha herufi n na n tunapata 1, inabaki sentimita. Kwa hiyo tukirahisisha hapa na tukachukua 225 iliyobaki gawia 5 tutapata 45. Kwa hiyo thamani ya x tuliyopewa ni sentimita 45. Herufi x itaendelea kuwepo kwa sababu tumepewa kwenye swali. Swali la pili.
Tafuta jitihada M. Tumepewa wenzo na unaweza ukabainisha huu ni wenzo daraja la ngapi. Egemeo ndo limetangulia, jitihada ambayo tumeambiwa tutafute ipo katikati na huu ni mzigo. Unaweza ukabainisha huu ni wenzo daraja la ngapi. Endapo jitihada ipo katikati, kwa hiyo itakuwa wenzo daraja la tatu. Kwa hiyo tutalinganisha umbali wa mkono wa mzigo na umbali wa mkono wa jitihada, ambapo tutachukua kutoka hapa mpaka hapa, urefu wake tumepewa sentimita 40. Kwa hiyo huu ni urefu wa mkono wa mzigo, kwamba uko umbali wa sentimita 40 kutoka egemeo. Newton 60 ni mzigo ambao huu mkono umening'inia kutoka egemeo. Tunalinganisha na urefu wa mkono wa jitihada pamoja na jitihada yenyewe. Jitihada tumepewa herufi M, tuzidishe mara urefu wa mkono wa jitihada ambao tumepewa sentimita 10. Tutachukua N mara sentimita, tunaanza kuzidisha mitajo, tutapata N sentimita. 60 mara 40 tunapata 2400. Ukiona ni vigumu, unaweza ukazidisha hapo ulipo ili upate usahihi wa hizi tarakimu. Tumechukua 60 mara 40 tutapata 2400. Ni sawasawa M mara sentimita M, tunapata M sentimita M. Kuna namba 10 kule. Kwa hiyo tunachukua kizio hiki M sentimita mara 10 tutapata M sentimita 10. Tumeambiwa tutafute thamani ya M, na M ambayo tunaitafuta hii hapa. Kwa hiyo tutagawa kwa sentimita 10 kila upande ili M ibaki pekee yake. Sentimita na sentimita tunarahisisha. Unaporahisisha katika utaratibu huu, unakuwa unagawa kwamba sentimita gawa sentimita unapata moja, na moja mara kizio kilichobaki au kipimo kilichobaki tunapata hicho kipimo ambacho ni M, na 10 gawia 10 inaingia mara moja, na moja mara M inabaki herufi pekee yake. Neno sentimita na sentimita tunarahisisha, zinaisha, inabaki herufi N. Tunachukua 2400 gawia 10, tunarahisisha 0 0, inabaki 240 gawia 1, unapata 240. Kwa hiyo thamani ya jitihada ambayo tumeambiwa tutafute iliyowakilishwa kwa herufi M itakuwa ni Newton 240. Utaratibu wa kuandika majibu kwa kutumia mitajo na tarakimu katika Kiswahili, tunatangulia kuandika mtajo ndio inakuja tarakimu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini tumepata jawabu likiwa thamani ya M iko upande wa kulia mwa alama ya sawasawa, lakini kuja kuandika tumegeuza kwamba M ndo tumeiweka upande wa kushoto mwa alama ya sawasawa na tarakimu iliyokuwa upande wa kushoto tumepeleka upande wa kulia. Huu ni utaratibu wa kuandika majibu ya aljebra katika lugha ya Kiswahili.
Tunatanguliza herufi zinafuata tarakimu. Swali la tatu, tafuta jitihada J. Chunguza mchoro kwa makini. Egemeo hili hapa, na huu ni wenzo daraja la tatu, ambapo jitihada ipo katikati ya mzigo na egemeo. Jitihada hapo, na urefu wa mkono wa mzigo kutoka egemeo mpaka mzigo ulipo ni sentimita 6. Urefu wa mkono wa jitihada ni sentimita 3. Na tumeambiwa tutafute thamani ya J ambayo ni jitihada. Utaratibu ni ule ule, haubadiliki. Tunalinganisha zao la mzigo na urefu wa mkono wake pamoja na zao la jitihada na urefu wa mkono wake. Kwa hiyo utachukua Newton 2000 mara urefu wa mkono wake ambao ni sentimita 6. Tunalinganisha na jitihada ambayo tumeambiwa tutafute. Hapa tutaweka herufi J ambayo tumeambiwa tuitafute, tuzidishe mara urefu wa mkono wa jitihada, na mkono wa jitihada tumepewa sentimita 3. Tuzidishe kwanza mitajo. N mara sentimita itakuwa N sentimita. Kumbuka kifupi cha N inawakilisha Newton. Alafu tuzidishe tarakimu 2000 mara 6 tunapata 12,000. Na 12,000 mara kizio kilichoka hapa kitakuwa kizio hicho hicho na tarakimu zinafuata. Kumbuka kwa mfano unachukua 5 mara x, jibu ni 5x. Sentimita mara 5, jibu inaanza. Unaweza ukaanza kuandika tarakimu au ukaanza kuandika kile kizio, lakini kwa sababu vizio vya urefu katika uandishi kwa lugha ya Kiswahili tunaanza na maneno kama sentimita, inafata tarakimu mbele. Ni sawasawa J mara sentimita tunapata J sentimita. Sasa hapa kuna 3 peke yake iliyobaki. 3 mara J sentimita tunapata J SM ambayo ni J sentimita 3. Namba herufi tunayoitafuta ni J, na J imeambatana na herufi au neno sentimita pamoja na tarakimu. Kwa hiyo tutagawa kwa sentimita 3 kila upande. Tunagawa sentimita 3 kila upande ili kubakiza J peke yake ambayo tunaitafutia thamani yake. Kwa hiyo huku itabaki J, na upande wa pili tunarahisisha kwanza. Neno sentimita gawia sentimita tunapata 1. Inabaki herufi peke yake ambayo ni N. Tunachukua 12,000 gawia 3. Unaweza ukarahisisha kwanza au ukagawa moja kwa moja. Turahisishe kwanza. Kwa 3 inaingia mara moja, kwa 12 inaingia mara 4. Kwa hiyo hapa tutapata 4,000. Kwa hiyo katika uandishi wa majibu ya milinganyo kama hii ambayo ina herufi na tarakimu, inatangulia kwanza herufi alafu tarakimu zinafuata mbele na kizio chake. Kwa hiyo hapa J ndio itatangulia, ni sawasawa na Newton 4,000. Kwa hiyo uandishi ulio sahihi ndio huu hapa kama tulivyoandika jawabu lake.
Na herufi J tuliyokuwa tunaitafuta ilikuwa imeonyeshwa kwa herufi kubwa. Sasa usije ukachanganya, ukikuta kwenye swali umepewa herufi kubwa, lazima na kwenye jawabu itokee hiyo herufi kubwa. Ukibadilisha unaleta maana nyingine. Swali la 4, tafuta thamani ya umbali kutoka egemeo hadi jitihada J. Wenzo huu na wenyewe ni wenzo daraja la 3 kwa sababu jitihada lipo katikati ya mzigo na egemeo. Utaratibu haubadiliki, haijalishi kwamba wenzo uko daraja la kwanza, la pili au la tatu. Tunalinganisha vitu viwili, mzigo na urefu wa mkono wake toka egemeo pamoja na jitihada na urefu wa mkono wake toka egemeo. Sasa mzigo uko umbali wa sentimita 12 kutoka egemeo, na kutoka hapa hizi sentimita 12 mpaka hapa ni urefu wa mkono wake, ni urefu wa mkono wa mzigo. Sentimita x zilizoko hapa ambazo tunazitafuta ni umbali wa kutoka hapa kwenye egemeo mpaka jitihada mahali ilipo, na umbali huu unaitwa urefu au umbali wa mkono wa jitihada. Unaweza ukatamka urefu au umbali kutegemea na kipimo ulichopewa au kama ulivyoulizwa kwenye swali. Kwa hiyo tunalinganisha mzigo ni Newton 16, tunazidisha mara urefu wa mkono wa mzigo. Tunalinganisha jitihada tumepewa Newton 48, tunazidisha mara umbali wa mkono wake toka egemeo. Sasa mkono wa jitihada tumepewa sentimita x. Kwa hiyo tutaweka herufi x. Tunakokotoa mlinganyo ili kuweka wenzo huu katika mizania. Tuzidishe kwanza mitajo. N mara sentimita tutapata n sentimita. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini natumia neno n au tumetumia kifupi cha n. Ni neno Newton. Hata ungechukua neno Newton mara sentimita utapata Newton sentimita. Kwa hiyo hapa tutapata n sentimita. Sasa tutachukua 16 mara 12 tutapata 192. Ni sawa sawa n mara x ni nx. Alafu tutachukua 48 mara mtajo huu tunapata nx 48. Tunatafuta thamani ya x, na x iko upande wa kulia mwa alama ya sawasawa. Kwa hiyo tutagawa hizi namba ambazo zimeambatana na x ambazo ni n 48 ili baki herufi x pekee yake. Ukirahisisha n na n naingia mara moja, 48 gawia 48 naingia mara moja. Kwa hiyo moja mara moja unapata moja, mara mtajo uliobaki tunapata mtajo wenyewe ambao ni x. Tunagawa na huku upande wa pili n 48. Tutarahisisha herufi n na herufi n, inabaki sentimita. Kwa hiyo tunachukua tarakimu 192 gawia 48 inaingia mara 4. Kwa hiyo thamani ya x ni sentimita 4. Katika uandishi herufi yetu imetokea upande wa kulia mwa alama ya sawasawa, tutaileta upande wa kushoto. Kwa hiyo itaanza x ni sawasawa na sentimita 4. Kwa hiyo thamani ya umbali kutoka egemeo hadi jitihada ambao tumepewa kwamba ni x itakuwa ni sentimita 4. Swali la tano, tumepewa wenzo ambao jitihada ipo katikati na upande wa kulia mwa wenzo kuna mizigo miwili. Mzigo wa kwanza una kilogramu 40 na wa pili una kilogramu 10. Mkono wa mzigo umegawanywa katika vipande viwili, ambapo kimoja kina sentimita 15 lakini kingine hatujapewa, ila tumepewa urefu wa mkono mzima wa mzigo ambao ni sentimita 40. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute kama kutoka hapa mpaka hapa ni 15. Je, kutoka hapa mpaka hapa itakuwa ngapi? Tuchore mchoro ubaoni. Tunatafuta thamani ya P. Hili ni egemeo na upande wa kushoto kuna herufi P tunayoitafuta pamoja na urefu wa mkono wake. Kwa hiyo tutachukua P mara sentimita 25 ambazo ni uzito ulioko hapa mara urefu wa mkono wake mpaka egemeo. Tutalinganisha, je, mzigo ulioko hapa uko mbali gani kutoka egemeo? Huu mzigo umefungwa hapa. Je, kuna urefu gani kutoka hapa mpaka egemeo lilipo? Tumepewa sentimita 15. Sasa huu ndo mkono wa urefu wa mzigo huu wa kilogramu 40. Kwa hiyo tutachukua ule urefu wa mkono tunazidisha mara uzito wake. Tutajumlisha. Kwa nini tunajumlisha? Tunajumlisha kwa sababu egemeo hili hapa, hivi vipimo tulivyopewa huku vyote viko upande mmoja mwa egemeo, ambapo tayari egemeo limeshagawanyika katika sehemu mbili, kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo huku tunapaunganisha pakiwa kwamba ni mahala au ni kitu kimoja. Tutaweka mabano ili tuchanganye. Tunajumlisha huu mzigo wa kilogramu 10 uko mbali gani kutoka egemeo? Uko mbali wa sentimita 40. Kwa hiyo tutachukua kilogramu 10 ambao ni mzigo ulioko pale, tunazidisha mara urefu wa mkono, kwa sababu kutoka hapa mpaka hapa ni 40, bila kujali kwamba ni hapa na hapa. Hapana, egemeo kwa sababu liko hapa, tunahesabu kutoka egemeo mpaka mzigo ulipo kuna urefu gani, ndio tunapata mkono wa mzigo au mkono wa jitihada. Kwa hiyo sentimita 40. Tunafunga mabano ili tuchanganye hizi hesabu. P mara sentimita 25 utapata P sentimita 25. Ni sawa sawa sentimita mara kilogramu. Hiki ni kifupi cha kilogramu, utapata sentimita kilogramu. Na pengine ukiona vipimo hivi vinakupa tabu, unaweza usivitumie ukatumia tarakimu pekee yake. 15 mara 40 tunapata 600. Tunajumlisha kilogramu mara sentimita tunapata kilogramu sentimita. Tunachukua 10 mara 40 tunapata 400. Sasa kabla hatujabadilisha namba hizi kwenda upande mwingine mwa alama ya sawasawa, kwanza tuunganishe namba hizi kama zinafanana vizio. Namba za mwanzo ni P sentimita 25 Ni sawa sawa. Ukiangalia hizi namba zinafanana bila kujali kwamba tumebadilisha kidogo hapa kwamba kilogramu imeanza huku, huku pamekuja sentimita. Tunaweza tukafanya vikafanana kwa sababu vyote viko kwenye kinani, kwenye hesabu moja. Tunaweza tukatanguza kilogramu sentimita kwa sababu hiki kizio kimetokea hapa na kiko hapa, kinafanana cha huku na huku. Kwa hiyo tunaweza tukachukua 600 tukajumlisha na 400, na huku nje tunafungia hiki kizio kimojawapo kati ya hivi, sababu hivi vizio vinafanana, ambapo tutakuwa na P sentimita 25 ni sawa sawa na 1000, na 1000 mara hizi herufi tutapata kilogramu sentimita 1000, na huku tuna P sentimita 25. Tumejifunza aljebra kwamba ukichukua mtajo kwa mfano 2m jumlisha 4m, jawabu ni sawasawa na 6m. Sasa na hiki kizio kiko hivyo hivyo, hiki kizio kinafanana na hiki. Kwa hiyo kuviunganisha vinafanana kama unavyochukua 2m jumlisha 4m unapata 6m. Na ndio maana unaona tumepata jawabu kama linavyoonekana hapa. Kwa hiyo tulinganishe. Tunatafuta kitu gani? Tunatafuta thamani ya P. Tugawe kwa namba yenye P kila upande. Tunagawa kwa hii namba ambayo ina P alafu ina kizio kingine. Kwa hiyo tutagawa kwa sentimita 25 kila upande. Sentimita na sentimita tunagawa zinaisha, inabaki herufi P. 25 gawia 25 inaisha, inabaki moja mara P tunapata P. Ni sawa sawa. Sentimita tunaisha neno sentimita inaisha. Inabaki hapa, linabaki neno kilogram au kg ambayo ni kifupi chake, kinamaanisha kilogram. Sasa tuchukue 1000 tugawie 25, itaingia mara 40. Thamani ya P ambayo tumeambiwa tutafute itakuwa ni sawasawa na kilogramu 40. Swali la sita, tafuta thamani ya herufi A, au unaweza ukalisoma tafuta thamani ya herufi A. Huu ni wenzo ambao egemeo liko katikati ya vitu viwili, na hapa hatujui ili ni jitihada au ni mzigo, lakini tunatafuta thamani ya A, na kwa kuwa kizio kilichotumika hapa ni kilogramu na thamani ya A kwa sababu na yenyewe ni uzito wa kitu, itatumika kilogramu. Sasa tunapataje umbali wa A kutoka egemeo? Ili tupate urefu wa mkono wa A kutoka egemeo, tutakwenda hatua. Kumbuka tulivyojifunza KDS na KKS. Tunapataje urefu wa mkono wa A? Tunahesabu hatua. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Kwa hiyo huu mkono wa kutoka egemeo mpaka ilipo herufi A itakuwa ni A mara 4. Hatujapewa kizio hapa, kwa hiyo hatutakitumia, hatuwezi kutumia sentimita wala mita kwa sababu hatujapewa. Ni sawa sawa. Je, huu mzigo ulioko hapa uko mbali gani toka egemeo? Tutakwenda hatua. Hatua ya kwanza, hatua ya pili. Kwa hiyo unakuwa ni ule mzigo kizio chake ambayo ni 20 na mzigo wenyewe mara hatua tulizopiga ambazo ni ngapi? Ni 2. Na kumbuka hapo unapaswa kupiga hatua.
Usiende ukaanza kuhesabu 1 2. Kuna swali lingine utakuta liko hivi, utalikuta kama hivi. Sasa wewe ukija ukahesabu 1 2 3 4, ukahesabu kwamba huu mzigo uko umbali wa hatua hizi 4, utakuwa kosa, kwa sababu unatakiwa ufanye, unapiga hatua, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Kwa hiyo huu mzigo utakuwa hatua tatu kutoka egemeo. Lakini kwa swali letu hili ni kwamba uzuri ni kwamba imeanza na tarakimu 0, na ndio maana unaona tumepata hatua hizo 4. Lakini ikianza inaweza kukuta hapa ameanza na 2. Sasa wewe ukija unaanza kuhesabu 1 2 3, unatakiwa upige hatua kama unavyoona anafanya, kama tulivyokuwa tukitafuta KKS na KDS. Kwa hiyo tutafute thamani ya A. A mara 4 ni 4A. Ni sawa sawa, kilogramu inabaki kama ilivyo kwa sababu haina herufi ya kuzidisha nayo. Tutachukua 20 mara 2 ni 40. Tugawe kwa namba yenye mtajo wa A kila upande. Kwa hiyo tutapata A ni, ukirahisisha hapo ni 1 hapo 10. Utapata A sawa sawa na kilogramu 10. Sasa herufi inabaki kama kawaida kwa sababu tumepewa hiyo thamani hiyo, tumepewa hiyo herufi kwenye swali. Swali la 7. Soma kielelezo namba 7 kisha tafuta thamani ya W. Tumepewa egemeo. Kwanza, kitu cha kwanza katika maswali haya unatakiwa kutambua egemeo liko wapi, ndio litakuongoza kukokotoa vipengele vingine vinavyofuata. Kwa hiyo egemeo hili hapa, EW mkono wake una sentimita 25, lakini upande wa kulia mwa egemeo kuna mzigo una gramu 40 uko umbali wa sentimita 15, na kuna mzigo una gramu 10 umbali wake kutoka egemeo, na maana kutoka hapa mpaka hapa. Tutachukua 15 tunajumlisha 40 ndio tunapata urefu wa mkono wa gramu 10. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanya mlinganyo. Tunachukua W mara urefu wa mkono wake. Kwa hiyo ni W mara sentimita 25. Ni sawa sawa. Upande wa pili wa egemeo, huu mzigo wa gramu 40 uko mbali gani kutoka egemeo? Uko sentimita 15. Kwa hiyo urefu wa mkono wake ni sentimita 15. Kwa hiyo tutachukua gramu 40 mara sentimita 15. Tutajumlisha kwa sababu mkono wa huku umegawanywa sehemu mbili. Sasa gramu 10 ziko umbali gani? Tutachukua umbali wa kutoka hapa mpaka hapa, tutajumlisha na umbali wa kutoka hapa mpaka hapa, tutapata urefu wa mkono wa gramu 10. Kwa hiyo tutachukua gramu 10 mara ndani ya mabano tutaweka 15 jumlisha 40. Na hizi tuzifunge, hizi tuchanganye kwa sababu ziko upande mmoja mwa egemeo. Tujumlishe gramu 10 mara ndani ya mabano kuna sentimita 15 tujumlishe sentimita 40. W mara sentimita tunapata W sentimita 25 ni sawa sawa G mara sentimita au gramu mara sentimita tunapata gramu sentimita. 40 mara 15 tunapata 600. Tujumlishe kwanza tupate jawabu la humu ndani. Sentimita 15 jumlisha sentimita 40 tutapata sentimita 55. Jawabu la humu ndani, sentimita 15 jumlisha sentimita 40 tutapata sentimita 55. Mara gramu 10 tutapata gramu sentimita 550.
Sababu humu ndani tuna 55. 55 ukizidisha mara 10 unapata 550. Sasa kuna kipimo kiko hapa ambacho ni gramu na humu ndani kuna sentimita. Kwa hiyo itakuwa gramu mara sentimita, tutapata gramu sentimita. Kwa hiyo hapa tuna W sentimita 25 ni sawa sawa. Tuunganishe hizi herufi kwa sababu zinafanana, hii na herufi hii inafanana na hizi, au mtajo ulioko hapa unafanana na mtajo ulioko huku. Kwa hiyo tutajumlisha hizi tarakimu ambapo tutapata gramu sentimita 600 jumlisha 550 tutapata 1150. Tutagawa namba ambayo ina mtajo tunaotafuta ili iweze kubaki herufi peke yake tunayoitafuta. Kwa hiyo tutagawa kwa sentimita 25 na huku tutagawa kwa sentimita 25. Sentimita sentimita inaisha, inabaki W ni sawa sawa. Na hapa tunakata sentimita na hapa tunakata sentimita, inabaki herufi G. Sasa inabaki 1150 gawia 25, tutapata 46. Thamani ya W ni gramu 46. Nakushukuru kwa kunisikiliza. Naomba uendelee kuungana nami katika mwendelezo wa mada yetu hii ya mashine.